Vyama viwili vya upinzani katika jamhuri iliyojitangazia uhuru ya Somaliland kwenye pembe ya Afrika vimepata ushindi wa viti vingi vya bunge kwenye uchaguzi wa wiki iliyopita. Tume ya uchaguzi ya jimbo hilo ilitangaza hii leo kwamba chama cha Wadani kilipata viti 31 na kile cha Usid kimepata 21. Chama tawala cha Kulmiye kimepata viti 31 kwenye bunge lenye viti 82. Kwa upande mwingine, hakuna mwanamke hata mmoja aliyegombania kiti cha bunge aliyeweza kupata ushindi katika uchaguzi huo. Jamhuri hiyo iliyokuwa sehemu ya Somalia ilijitangazia uhuru mwaka 1991 na haijatambuliwa kimataifa hadi hii leo, lakini imefanikiwa kufanya uchaguzi mara kadhaa chini ya mfumo wa kidemokrasia na kuleta mabadiliko ya serikali mbalimbali. Naibu kamishna wa wilaya Gothi nchini Pakistan, Muhammad Usama Abdullah, amesema idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na ajali ya treni kusini mwa nchi imeongezeka kupindukia 100 na karibu watu 38 wamefariki. Akizungumza na waandishi wa habari, Abdullah anasema wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kujaribu kuwaondoa abiria waliokwama ndani ya mabaki ya treni na huenda idadi waliofariki ikaongezeka. Maafisa wa usafiri wa reli wanasema kulikuwepo na zaidi ya watu 1000 ndani ya treni mbili zilizogongana baada ya kwanza kuanguka kutoka reli zake. Waziri wa habari wa Pakistan Fawad Chaudhry anasema kwenye taarifa kwamba ni mapema mno kusema ikiwa ajali hiyo imetokana na matatizo ya kiufundi, uzembe au uharibifu wa makusudi, akiongeza kwamba uchunguzi kamili utafanyika. Chama cha Rais Andrés Manuel Lopez Obrador wa Mexico kimepoteza wingi wake wa viti kwenye baraza kuu la bunge kutokana na matokeo ya awali ya uchaguzi wa bunge uliofanyika jana Jumapili. Matokeo hayo yanaonyesha amepatwa na pigo kubwa kutokana na ahadi alizotoa za kuleta mageuzi nchini humo. Uchaguzi huo ulichukuliwa kama kura ya maoni ya utawala wake wa miaka miwili uliogubikwa na janga la virusi vya korona na ghasia zinazotokana na magengi. Karibu wanasiasa 90 wameuliwa katika miezi kadhaa kuelekea uchaguzi wa katikati ya mhula wa baraza kuu la bunge, magavana wa majimbo 15 kati ya 32 na uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika mkesha wa uchaguzi, watu waliokuwa na bunduki wameua watu watano waliokuwa wanasaidia kutayarisha uchaguzi kusini mwa Mexico, wakati vichwa vya watetezi wawili wa haki za binadamu vimewekwa kwenye kituo kimoja cha kupiga kura mjini Tijuana. Rais Lopez Obrador alichaguliwa mwaka 2018 kwa kipindi cha miaka 6 akiahidi kuleta mageuzi kamili ya mfumo wa uchumi wa Mexico, kukomesha ulaji rushwa pamoja na kumaliza upendeleo wa matajiri. Na binti yake rais wa zamani aliye kizuizini nchini Peru anaongoza kwenye duru ya pili ya uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali hapo jana. Kufuatana na matokeo ya awali, baada ya asilimia 42 za kura kwisha hesabiwa, Keiko Fujimori anayefuata siasa za mrengo wa kulia anaongoza akiwa na asilimia 52.9 za kura mbele ya mwalimu wa zamani wa maeneo mashambani aliyeingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza Pedro Castillo ana asilimia 47 za kura. Hii ni mara ya tatu kwa Fujimori kugombania kiti cha rais akiwa pia anakabiliwa na mashtaka ya ulaji rushwa kama babake aliyekuwa rais wa nchi hiyo miaka 1990. Wagombea hao wawili wenye kufuata siasa za umaarufu zinazotengana kabisa wameahidi kuanzisha kampeni ya kuwachanja watu wote dhidi ya virusi vya korona na kuleta mabadiliko makubwa kwenye mfumo wa afya na kupambana na umaskini.